Naitwa Ibrahim Tunda. Naongelea kuhusu Tanzania, timu yetu ya taifa. Sisi Tanzania tumeona wenzetu walivyotufanyia kuhusu upande wa kwao, japo mechi haijachezeka nchini kwao. Na cha kusema mimi hapa kwamba Tanzania tuna roho mbaya kama walivyokuwa na roho mbaya wao. Tujue kucheza na marefa, malaizimeni, idadi nzima kuu ya hapa kwetu. Yaani tuwaumize kivovote. Sababu mpira wa goti wamesema penati. Sisi tunasema hata mpira wa tumbo iwe penati wakija kwetu. Inabidi tufanye hivyo, tu wazalendo kweli. Watoto pale simuona mpira wametoka nje wanacheza pasi, watoto wa kule ball boys washashinda. Na sisi tuwe hivyo hivyo Tanzania, tusilete upendo. Ukileta upendo kwa mnafiki unapata dhambi hata kwa Mungu. Kwa sisi tuko hivyo. Roho mbaya juu ya roho mbaya. Tanzania tuwe hivyo yani, nataka mimi tuwe hivyo. Kamati ya taifa, kamati ya Tanzania isimame hivyo imara. Wale wenzetu Waarabu wana roho mbaya na hatupendi sisi watu weusi, na sisi hatuwapendi wao watu weupe. Sisi kila mtu anaishi kwa kujitegemea. Sisi hatuwakubali na kama hatukubali wao na sisi hatuwakubali kama wanavyokubali wao. Sisi hatuna upendo, hatuna ujamaa, una ujamaa shari, ujamaa ulimponza Yesu. Aliyopenda watu jakamwisho kamsaliti. Tufanye kama walivyofanya wao. Na sisi mpira wa tumbo, mpira wa mgongo tuta. Kama wao mpira goti tuta. Tuwe na roho mbaya, kuna upendo. Tanzania amani sio amani kwenye michezo, amani kwenye mambo mengine. Yaani ni hivyo. Na hasira nao vibaya yani. Wametufanyia sana ubaya yani. Amini kwamba yani.
Mwisho wa siku, kwa hiki ambacho TFF amekifanya leo, watu wamekusanyika hapa kwenye uwanja wa Karume kutazama mechi ya Tanzania dhidi ya Libya. Wewe una wito gani kwao?
Mimi nimependa sana hii style. Kwanza mwenyewe nimefurahi, kwanza nimevesha, niko bakuli vibaya. Nimefurahi sana. Serengeti imetisha, Tanzania imetisha. Alafu mechi ya marudiano hapa kwetu, taifa sisi hatuendi, tunataka tuje hapa hapa. Sasa hatutaki taifa. Sisi tunataka hivi hivi bule Mtagwa, alafu tunalewa. Tunataka hivi hivi yani usisahau tena.
Naitwa Mwalami Ibrahimu, kiongozi.
Mimi naitwa Dua Abdalla, ni mkazi wa Temeke. Kiukweli leo tumekuja uwanjani, lakini refari kama ambavyo umeona mechi, sehemu ambayo sio penalty yeye ameamua kufunika, na hili ndio imepelekea kwa wachezaji sasa kuwa disappointed mpaka wamepata nguvu ya wao kuweza kushambulia wakati haikuwa fair. Lakini game ilikuwa ya kwetu. Okay, no doubt watakuja Tanzania na tutacheza mpira. Tumemaliza sisi.
Yaani kiufupi refa akatutoa mchezoni. Tulikuwa tunaongoza goli moja, timu imecheza toka kipindi cha kwanza vizuri mpaka cha pili dakika karibia 60. Baada ya wao kupata goli moja wakapata nguvu na sisi tukarudi nyuma baada ya kuona kwamba tumeonewa, lakini mwisho wa siku ni matokeo ndio hayo yametokea. Tunajipanga kwa game ambayo ijayo tutacheza nyumbani.
Mimi nataka ndau.
Nafasi yetu mnaionaje sasa?
Sisi nafasi yetu iko vizuri, timu inacheza vizuri na tuna uhakika tutafika mbali.
Tuna imani bado, tuna imani na timu yetu na tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani watafanya vizuri. Bado tuna nafasi kubwa sana. Hatujapoteza. Wao wamechukua point 3 na sisi tuna point 3 za nyumbani. Lakini tunaamini michezo inayokuja tutajipanga na tutachukua point 3 kwa namna yoyote ile. Hatuwezi kupoteza tena.
Naitwa Zai Wakajo. Gemu ya Tanzania ilianza vizuri na ikatupelekea tukapata goli la penalty. Ikapelekea mpaka dakika 45 za mwanzo zikaisha. Kipindi cha pili kimeanza vizuri. Makosa aliyofanya Taifa Stars ni kumtoa Menya na kumuingiza Hassan Kessy. Na matokeo yake tumeyaona. Goli la kwanza limepitia kwake na goli la pili pia limepitia kwake. Makosa tumeyaona. Kwa hiyo kama mwalimu atajua afanye nini ili mchezo na Tunisia azibe yale matatizo ambayo yametokea kwenye mechi ya leo. Kikweli nimejisikia vibaya sana, sikutegemea, nimenuma sana.
Dada, wewe lile tukio lililotokea la mwamuzi kutoa penati wakati mpira umemgonga mchezaji kwenye goti, kwa upande wako limekuathiri vipi?
Kwa upande wangu limenaathiri vibaya, kwa sababu naweza nikasema kwamba mwamuzi hakuwa makini na mchezo, kwa sababu ni ball to hand, not hand to ball. Ingekuwa ni
Mpira haujagusa mkononi, umegusa kwenye goti.
Kwenye goti na hujagusa mkono kabisa, ile sio penalti ya halali kabisa. Ni kwamba mwamuzi hakuwa makini na maamuzi yake.